Waliosilimu.
Sawa, hata kama uliowasema waliosilimu, lakini kuna wale waliotangulia.
Swali lako.
Ina maana kabla kuleta Qur'an takatifu ni ipi iliyokuwepo tangu zama zile? Biblia takatifu ambayo Qur'an imetaja kwamba ni nguzo nne.
Rejesha maiki kwa mwalimu.
Hizo nguzo nne ndio nguzo ambayo inasimamisha Biblia takatifu.
Rejesha maiki kwa mwalimu kidogo. Nataka tuweke utaratibu. Sisi tunasoma maandiko, wewe unachomekea. Hiyo ndio tatizo. Na sisi tunataka swali ukupe mwalimu. Qur'ani haijataja Biblia bwana. Qur'ani imetaja Taurati, Zaburi na Injili. Na hivyo ni vitabu ambavyo Muislamu hakubaliki Uislamu wake mpaka aamini kwamba hivyo ni vitabu vya Mungu kweli. Unaona? Lakini hakukutajwa Biblia. Hakukutajwa Biblia. Sasa wewe unachomekea maneno ambayo sio. Unaona? Sasa nataka maiki rudi kwako uulize swali uliokuwa nalo. Sawa? Uulize swali uliokuwa nalo.
Swali langu karibu umejaribu kujibu, lakini bado umesimama katikati ya njia panda. Maanake Qur'an iko wazi kabisa, imetueleza vizuri kabisa ni vipi vilivyotangulia na ya zamani. Ina maana kwamba Qur'an andikwa,
Lea maiki kidogo.
Qur'an andikwa inamaanisha kwamba imeandikwa ambazo kuna vitabu ambavyo andikwa tayari. Hii ni maana kwamba hii sasa imekuja kama nasaha ya Biblia, kuja kutoa ushauri juu ya Biblia. Sasa swali ambalo niliuliza ya pili, alafu nikasema unisomee sherehe yake Quran 3:55, alafu nisomee sherehe, alafu nieleze bwana Sheikh. Swali langu haujalijibu.
Hatuwezi kurejelea hilo swali kwa sababu ushajibiwa. Tumekuambia kwamba tuliotoa andiko ndani ya Qur'ani alikutaja Biblia. Sasa unataka kutupotezea time kwa hiyo hiyo, ama turejelee tena aya?
Ni bora ikirejelewa aya mwalimu, ni bora ikirejelewa aya.
Iregelewe? Rejelea tena taratibu. Ngoje.
Mbona hutaki tena?
Ngoje, rejelea andiko 3:3 Qur'ani. Wajua?
Shehe ya kwanza.
Ngoje. Wewe umesema sija kujibu, ndio nataka kurejelea tena 3:3 Qur'ani.
Ni sura ya 10 Sheikh, aya 94.
Oya, sawa. 10, sawa.
94. Ya 3:3 tumepita.
Ndio.
Inasema, na kama unayo shaka
Na kama unayoshaka
juu ya hayo tuliyokuteremshia,
juu ya hayo tunayokuteremshia,
basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu
ndio Mayahudi na Manasara, Mayahudi na Manasara waliosilimu kwa yakini
kwa yakini haki imekwisha kujia kutoka kwa Mola wako.
haki imekwisha kujia kutoka kwa Mola wako.
Kwa hivyo usi